Maisha yamekuwa yana tafsiri kubwa sana. Mimi nafurahi sana kukuona mtu ambaye unapenda historia, unapenda kusoma hapa na pale. Sababu kubwa mimi naamini unapoweka kitu kichwani mwako, ubongo wako unakuwa uko active muda wote. Kwa hiyo ukiungana na sisi kila siku, naamini tutakulisha madini mapya, utafahamu mambo mengi sana ambayo inawezekana haujawahi kuyafahamu. Utakapofika Tanzania, kuna baadhi ya miji ya kihistoria ambapo kila sehemu ukifika utapewa historia nzuri sana. Ukifika huko Mbeya unaweza ukapelekwa sehemu inaitwa Bagamoyo huko Tukuyu. Kuna historia nzuri sana kutokana na wageni ambao waliweza kufika huko wakaweka makazi yao. Sawa, vitu ambavyo wameviacha ndivyo vinakuwa historia, na historia ya vitu walivyovifanya ndio itazidi kukuzwa siku hadi siku. Ukifika katika miji ya Iringa utakutana na historia ya kina Chifu Mkwawa. Ukizidi kusonga mbele zaidi, ukifika Dar es Salaam Posta utakutana na historia ya Askari Monument ama lile sanamu la askari. Lakini pia ukifika Kariakoo utakutana na historia ya soko la Kariakoo, kutoka Kariakoo mpaka kufikia Kariakoo. Sawa, utazidi kusonga mbele, utaenda hadi Bagamoyo. Huko ndipo utakutana na historia kubwa sana, historia ya watumwa, biashara ya watumwa. Ilikuwa ndio mwisho wa msafara wa biashara ya utumwa kutokea sehemu za kati, sehemu za kusini. Hatimaye Bagamoyo ikawa ndo sehemu ya mwisho ya mapumziko ya watumwa kutokea Tanganyika. Sasa historia ni kubwa sana, ambapo ukifuatilia historia ya Bagamoyo utakutana na majengo mbalimbali ambayo yana historia kubwa sana. Bagamoyo huko huko utakutana na shule aliyoweza kuisoma Rais Kikwete. Lakini pia Bagamoyo ndiko kuna makumbusho ya kihistoria ya Kanisa Katoliki. Sawa, Bagamoyo kuna majengo mbalimbali ya kihistoria, kuna migahawa ya zamani, kuna ikulu ya Mjerumani, kuna ngome ama kambi ya kijeshi ya Wajerumani, kuna makaburi ya Wajerumani, pia kuna sehemu nyingi sana. Lakini pia kubwa kuliko, kuna sehemu ambayo walikuwa wakitumia Wajerumani kuwanyonga wale wote ambao walikuwa wanapinga utawala wao. Kuna mengi sana ukifika Bagamoyo. Lakini wengi wanaofika Bagamoyo kiukweli huwa wanasahau sana kuweza kuzungumzia makaburi yanayofahamika kama makaburi ya MWANAMAKUKA. Huyu ni mwanamke shupavu sana, ni mwanamke mzuri, mrembo, ambaye historia yake kiukweli imeweza kusahaulika. Kila wanaofika Bagamoyo hawajawahi kutamani kwenda kupata historia yake. Sasa leo natamani nikujuze kiufupi tu, japokuwa historia za wabongo ama historia za watu weusi hazijawa documented. Kwa hiyo tunatafuta vipande vipande, tutakachokipata tunashare na wewe. Huyu ndiye MWANAMAKUKA. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na stori zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni Real Time TV, tunakupenda sana. Twende tukamfahamu MWANAMAKUKA. Ni mara nyingi nimekuwa nikilisikia jina hili la MWANAMAKUKA, anasifiwa sana na baadhi ya watu kama nembo ya wanawake wajasiriamali. Binafsi nimependa sana leo nikutane na wewe nikujuze mengi kumuhusu huyu mama anayefahamika kama MWANAMAKUKA. Hakika huyu MWANAMAKUKA alikuwa ni mwanamke wa shoka sana kipindi hicho. MWANAMAKUKA alikuwa ni mwanamke wa kwanza kufanya ujasiriamali katika historia yetu ya Tanganyika kipindi hicho. MWANAMAKUKA alikuwa ni kipande cha mwanamke ambaye amepanda hewani, yani kama giant. Alikuwa ni mlimbwende mwenye weusi wa singasinga. Kiukweli uzuri wake ndio uliweza kumpa chati wakati ule na kufanya watu wengi waweze kumpenda na watamani kufanya naye biashara zaidi. Kubwa kuliko nasadikika, alikuwa ni mcheshi mwenye cheko bashasha na alikuwa ni mkarimu sana kwa watu. Ndio kitu ambacho kiliweza kikambeba na watu wengi wakatamani sana kufanya biashara na MWANAMAKUKA. Kiukweli MWANAMAKUKA alikuwa ni Mnyamwezi wa Tabora, alikuwa akisafiri kufanya biashara na wakoloni ambao kwa wakati huo walikuwa ni Waarabu. MWANAMAKUKA alikuwa akisafiri kutokea Tabora mpaka Bagamoyo kwa ajili ya kuweza kufanya biashara, na hii ilikuwa ni katika karne ya 18 huko. Sasa ujasiriamali wa wakati huo ilikuwa sio kuuziana kitu na kupeana fedha, ilikuwa ni kubadilishana malighafi, vyakula vya nafaka kama vile mahindi, mtama, uwele, pia vyungu, asali pamoja na chumvi. Waarabu walikuwa wakimpa vyombo na bidhaa za kauli. Kama ujuavyo, wakati ule biashara zilikuwa ni kubadilishana zaidi, kulikuwa hakuna fedha. Fedha zilikuwepo, lakini ilikuwa sio biashara ya fedha na bidhaa, ilikuwa ni kama barter trade ama biashara ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Mama huyu sifa yake inayomweka katika historia ni ujasiriamali pekee toka kipindi hicho alichokuwa akijihusisha nao. Lakini MWANAMAKUKA aliweza kufanya biashara kwa muda mrefu sana, hatimaye baadaye Alikuja kuolewa na Chifu Pazi, ambaye chifu huyo alikuwa ni chifu wa Kizaramo, ambao waliweza kukaa katika ndoa na mumewe huyo, lakini hawakuweza kubahatika kupata mtoto ambaye angeweza labda kurithi jina la Mwanamakuka na kuweza kuliendeleza. Sasa hivi naona jina la Mwanamakuka limepoa, kila mtu akienda Bagamoyo. Kuna wengine hawafahamu kabisa kuhusiana na historia yake. Mimi nakushauri ukifika Bagamoyo, wewe muelekeze tu guide, mwambie nahitaji nipate historia ya Mwanamakuka, kwa sababu inawezekana kutakuwa kuna baadhi ya vitu vimekuwa documented, lakini kwa kufuatilia kwangu, mmoja kati ya watu ambao wana historia fupi sana ni huyu Mwanamakuka. Anyway, labda kama utabahatika kukutana na tour guide wa Bagamoyo ambaye atakuwa yuko vizuri, anaweza kufungulia mengi zaidi na akakujuza mengi sana kuhusiana na historia nzuri sana, historia murwa ya huyu mama anayefahamika kama Mwanamakuka. Nikupe hints kidogo tu kwa wewe ambaye unafika Bagamoyo. Ukifika Bagamoyo, ukifika katika makaburi ya Wajerumani, ambapo hapo kulikuwepo kuna historia pia, kuna baadhi ya makaburi ambayo yamebeba historia kubwa sana kwa wale wote ambao walikuja kutawala Bagamoyo ama walikuja kutawala Tanganyika, waliishi Bagamoyo. Walipofariki kuna makaburi yao yaliweza kuzikwa huko Bagamoyo. Kwa ukifika katika makaburi ya Wajerumani sehemu ya juu utaona kuna makaburi ambayo ni kama yamebaki kama magofu magofu hivyo. Hayo ndiyo makaburi ya Mwanamakuka. Kwa hiyo ukibahatika kufika Bagamoyo, enjoy sana kwenda kuifahamu historia ya Mwanamakuka, kukutana na tour guide ambaye yuko vizuri. I wish utaenjoy. Sasa Mwanamakuka aliweza kufariki mwaka 1793 na kuweza kuzikwa hapo Bagamoyo katika nyumba aliyokuwa akiishi yeye pamoja na mumewe ambaye alikuwa ni Chief Pazi, lakini pia baadaye Chief Pazi pia naye akaweza kufariki na kuzikwa hapo hapo katika makaburi hayo yaliyopo huko Bagamoyo. Ili kuenzi kazi zake na mafanikio yake kama mwanamke wa kwanza kuweza kujihusisha na ujasiriamali, ndipo kunakuwa kuna mashindano yanafanyika kila mwaka, ambalo shindano hilo linaitwa Mwanamakuka Awards, kama heshima ya kuweza kukienzi kile alichoweza kukifanya mwanamke huyu shujaa, mwanamke shupavu, mwanamke wa shoka. Sio leo hii wanawake wanashinda wanatuambia tu tunaomba hela za kutolea. Jamani, fanyeni ujasiriamali. Karibu sana, hii ni Real Time TV, tunakupenda sana. Kila siku ndakuwa nakupa historia mbalimbali. I wish umeenjoy japo kidogo kupata historia ya Mwanamakuka, japo ni kidogo, lakini ni historia tamu yenye kusisimua ambayo inatamanisha zaidi kuendelea kuifuatilia. Kama unafahamu chochote kuhusiana na Mwanamakuka, dondosha comment hapo ili moja kwa moja tutapita nayo. Kuna wengine ambao watafahamu mengi zaidi. Karibu sana. Unatamani tukuletee historia ya nani tena? Ni wewe, uchaguzi wako, utachagua hapo chini katika comment, then next time tutapita nayo. Karibu sana, hii ni Real Time TV. Sisi tunakupenda sana na tunaamini katika muda wako. Bye bye. Siku iwe njema kwako. We love you.